Hii ni Daily Talk na Dr. Chris Mauki inayokujia kila asubuhi kuhakikisha fikra zako zinatengenezewa furaha na hamasa ya kuweza kuianza siku yako katika ubora na kuimaliza siku yako katika ubora. Nitaongea na watu wote, lakini hususan vijana katika siku ya leo. Tuna wimbi kubwa la vijana wengi ambao wamemaliza vyuo, wamemaliza shule, wana nguvu, wana mionekano mizuri, unaweza ukawategemea katika kufanya baadhi ya vitu kwenye maisha, lakini hakuna kitu wanachofanya, hakuna kitu cha maana sana wanachokifanya kwenye maisha. Wazazi wanalalamika, walezi wanalalamika, walimu wanalalamika, ndugu wanalalamika ya kwamba tuna wimbi la vijana ambao anaweza akakaa tu kwenye TV kuanzia asubuhi mpaka jioni bila kusikitika ya kwamba muda umepotea. Anaweza akaangalia tamthilia siku nzima bila kusikitika muda umepotea, na bado akasikia njaa akaomba chakula. Naomba nikufundishe kitu kirahisi na kitakachobadilisha maisha yako. Ni bora ufanye kitu, ni bora ujaribu kitu na ukikosee. Ni bora unyanyuke na kufanya kitu na ukikosee na ulaumiwe kwamba umekosea, lakini ulifanya kitu, kuliko kukaa tu idle, huna cha kufanya, ukifikiri kwamba mambo yatawezekana, eti kwa sababu naogopa kujaribu, eti kwa sababu wanasema ni ngumu, haunaga kazi, ni kwa sababu wako wengi walifanya hivyo wakafeli. Unajua biashara ngumu, unajua kufanya hichi, huwezi jua tu, utapoteza tu hela. Naomba nikwambie, ni bora upoteze hela, ni bora upate hasara, lakini ulijaribu. Trying is great thing. Bora ujaribu. Sio wote waliojaribu walifanikiwa, lakini kwenye kule kujaribu walijifunza, kwenye kule kujaribu walifaulu kupata somo hata kama hawakupata faida. Kuna mambo mawili kwenye kujaribu, unaweza ukapata faida au unaweza ukafeli, lakini hata kwenye kufeli unaweza ukapata somo. Lile somo utalitumia kesho kupata faida. Usikae tu chini bila kufanya kitu chochote. Nilikuwa naenda kwenye nyumba fulani ya baba mdogo wangu kule Dodoma, nikiwa mdogo, nikienda nakuta wamebandika picha ya sokwe anakula ndizi ukutani. Ile picha nakumbuka maneno yake ilikuwa inasema, don't just sit there, do nothing, do something. Usikae tu hapo bila kufanya kitu, fanya kitu fulani. Mzazi, fundisha watoto wako kuto kukaa tu idle, wafanye kitu fulani hata kama hawajui matokeo yake, but they should do something. Fundisha watoto wako kuto kufurahia kukaa bila kazi, wajute na kuumia, kwa sababu kwenye kufanya kitu tunapata matokeo au tunapata kujifunza kitu fulani. Hii ni Daily Talk